Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Ya leo siyo ya
Basi Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema kubwa anatupatia kuonekana tena mbele za uso wake na mbele zenu asubuhi ya leo. Basi tuko kwenye Swahili Gospel TV na tunashukuru Mungu kwa hiyo opportunity kabambi ambayo mtumishi wa Mungu anatupatia kukua tena mbele zenu. Kwa majina naitwa Mama Hope, naishi ndani ya mgini ya Trondheim na ndani ya nchi naitwa Norvege. Mungu akubariki sana, na mimi na mume wangu tunasimamia kazi hapa ya Hema International Church. Ni kanisa kubwa ambayo iko na kanisa mama kama vile tunaweza kuisema, iko Bukavu pale, inaitwa La Tente d'Assignation, ambayo ilikuwa ikishimamiwa na mjakazi wa Mungu Mama Apotre Madeleine Mulashi pea sonam. Na najua kama basi sisi ambao tunabakia tutaendelea kusongesha kazi ya Mungu mbele. Basi asubuhi ya leo Mungu akubariki sana. Tunataka tuchangie neno la Mungu. Tutaenda kusoma ndani ya Jean 11, nitasoma ndani ya Kifaransa. Il y avait un homme malade de Béthanie, ville de Marie et de Marthe, sa sœur. C'était cette Marie qui oignit le parfum le Seigneur et qui lui essuya les pieds avec ses cheveux. Et c'était son frère Lazare qui était malade. Les sœurs envoyèrent dire à Jésus, Seigneur, voici celui que tu aimes est malade. Après avoir entendu cela, Jésus dit, cette maladie n'est point à la mort, mais elle est pour la gloire de Dieu, afin que le Fils de Dieu soit glorifié par elle. Tunashuka tena ku 39, inatuambia, ayant ainsi parlé, elle appela secrètement Marie, sa sœur, et lui dit, le maître est ici et il te demande. Tunashuka tena, tukwenda na kimbilia juu ya wakati. Ku 39 nasema, Jésus dit, ôtez la pierre. Marthe, la sœur du mort, lui dit, Seigneur, il sent déjà, car il y a 4 jours qu'il est là. Basi tutaenda kuombea neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaenda kuweka neno yako hii Bwana mikononi mwako. Tunahitaji mfalme amani, mafuta yako Roho Mtakatifu atujaze na nguvu na uweza, ili tuende kupana hii neno na nguvu na uwepo wako. Acha wowote ambao wataisikia Bwana iende kuwasaidia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hapa ni habari za Lazaro. Lazaro ambaye alikuwa kaka, alikuwa na wadada wawili. Wale wadada wake wawili, mmoja alikuwa Maria, ule ambaye alivunjaka parfum, akavunja ile parfum ni kama vile manukato, akaivunja ile chupa juu ya kwenda kupakala kwa miguu ya Yesu. Après avoir entendu cela, Jésus dit, Yesu akawaambia aseme hii magonjwa iko pale juu ya utukufu wa Mungu. Nataka kumwambia mtu mwa magharibi ya leo ya kwamba magumu ambayo uko unapitia, shida ambayo uko unapitia, maproblema ambayo uko unapitia, usiwaze ya kwamba Mungu amekuacha, usiwaze ya kwamba Bwana amekutupilia, usiwaze ya kwamba hii imeshapita, saa zingine sitapataka tena Bwana, saa zingine mke wangu depo aliniacha, sitapataka mwingine bibi. Lakini acha nikwambia kwamba shida yote uko unapitia, magumu yote uko unapitia, hiyo yote iko mpango ya Mungu, ili mwa hiyo shida yako Mungu apate utukufu. Martha naye akachomoka wakati wanamwambia si mwende mwambie Yesu, mwende mwambie aseme ule rafiki yake mwalikuwa anapenda anakufa. Watu wakaenda tafuta Yesu, wakamwambia Yesu, unajua Lazaro rafiki yako amekufa, Lazaro rafiki yako alishakufa, iko mgonjwa. Yesu akamwambia shh. Yesu akamwambia nini? Musibabaiki. Acha nikuambia kwa maisha yote kunapitia, kuko yule ambaye anakuambia asubuhi ya leo usihangaike.
Shida ambayo yote uko napitia, acha nikwambie, nikupe tena tumaini kupya ambayo nikwambia kwamba usihangaike, usibabaike. Dieu est au contrôle. Yesu wakati alikuwa akijibia wale watu, walikuwa namuona kama vile Yesu iko tu pale, iko mubingine bitu, lakini Mungu alikuwa au contrôle. Alikuwa anawaambia msibabaike. Asubuhi ya leo ama magharibi ya leo usibabaike. Wakati Yesu sasa pale kutulisoma anakuwa tayari, anamwambia okay, twende sasa, mumemuweka wapi? Pale pale wa ndugu zake wakamwambia, pale pale Martha akamwambia, mumemuweka wapi? Mumemutia wapi? Asubuhi ya leo Mungu anakuuliza, wapi kwenye walikutupa? Wapi kwa walikutia? Shimo gani ambao walikutia? Magumu gani ambao walikutia? Shimo gani ambao wamekuchimbia? Asubuhi ya leo Mungu anauliza, mumemuweka wapi? Maisha yote wanadamu iko naweza kwa kufanyizia makomplo, wanafanya manjama, wanafanya bumagrupe wa kukuharibishia reputation, wanafanya magrupe ya kukuharibishia jina, lakini asubuhi ya leo Mungu anawauliza tena hao, mumemuweka wapi? Bale bale walipeleka Lazaro juu ya kwenda kumuzika, ni bale bale tena njo Yesu aliuliza, mulimuweka wapi? Kwani Yesu alikuwa anajua, aba njo wanajua fasi. Wakati Yesu aliuliza, si kusema kukuwa anajua kwenye wanatiaka watu ambao wamekufa, si kusema kwamba hakujua kumakaburi ni wapi, ama hata gisi alikuwa Mungu angepashwa naenda nasema ndi hapa, lakini akapenda kuwaonesha ya kwamba kazi yote mulifanya mimi nataka kuimultiplier par zero. Maneno yenu yote, mawazo yenu yote ambayo muko natia juu ya mama asubuhi ya leo, juu ya huyu baba asubuhi ya leo, yote nataka kuiangusha chini. Yesu akawauliza, mumemuweka wapi? Mumemutia wapi? Wakati unatenda kumuonesha, anamwambia mtoshe jiwe. Asubuhi ya leo acha watoshe jiwe kwa jina la Yesu. Maisha yote ambayo walikuwa wamesha kufunga, kila kitu ambayo ilaiendeko maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu anasema mtoshe jiwe. Mutoshe blocage, mutoshe maneno mabaya, mutoshe kwa mlienda kumuzika, mutoshe jiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Martha na njo ndugu yake, na njo dada yake, na njo sa sœur bien-aimée. Mtu anatakiwa kusaidia kaka yako, mtu anakia saidia familia yako, mtu anataka kukusaidia. Sikia bandugu ya siku ya leo. Yesu hapana, alishaanza nuka. Yesu hapana, huyu alishaanza nuka. Unajua mafamilia yetu, unaweza kuwa na familia, unaweza kuwa na ndugu yako na dada yako, na yeye ndio anatiaka tena kutia tena mshimu. Unatapata bwana kukuona, unasikia se hey, ule ndio mwana tao. Basi ule unajua mimba ngapi alitoshaka, na ndio dada yako tu. Sasa dada yako hawezi kuelewa kwamba huyu mtu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, huyu mtu anakuyaka na saidiaka batu yote, huyu mtu yeye ma situation yote difficile anakuyaka na napana jibu, lakini anataka kusaidia kaka yangu ambaye amesha kufa siku ine deja. Lakini sikia Martha, sikia mawazo ya mablocage, sikia mawazo ya kutaka kutia tu contrecarrer plan ya Mungu. Akasema Yesu usiingie kule, ase usiingie, alishanuka. Ndugu yangu, na wanakutia wanakuekarte miaka na miaka, wanakuambia hapana, usioe huyu, basi ndio mwanamke akuoa, basi huyu ndio akuoa, hapana. Lakini naona kosa wanamke. Eh bwana, na wewe joka naume kale hii aka ka garçon aka ka papa, mbona kaonekana ataka mzuri, njoko nataolewa nako. Nakwambia asubuhi ya leo, hata ikuwe Martha gani mu maisha yako, ikuwe ndugu yako, ikuwe wazazi wako, ikuwe watoto wako, ikuwe shefu wako wa kazi, ikuwe mtu gani, asubuhi ya leo Mungu anasema tosha jiwe kwa jina la Yesu. Tosha jiwe maisha yake kwa jina la Yesu. Martha, mbone wewe njo dada yangu, ingekuwa Lazaro na ingekuwa iko nasikia Lazaro mwenye alisha kufa, ingekuwa bana kufa wanaonaka, angesema lakini Martha suache wanisaidie. Lakini Martha suache, lakini suache tu Yesu apime tu kwanza nione kanda fufuka. Ndugu yangu, benye wanakutiaka mshimu ni watu wenye unaishi nao.
Mwenye anakutiaka anakutuma ushuke na ushuke, ni wenye unaishi nabo, ni bandugu yako ya karibu, ni bandugu yako ambayo munachangia sahani moja, ambayo munekala nyumba moja, ambayo muko na damu moja, anaweza kukukuia Marta. Marta akamwambia Yesu ase, alishaanza nuka. Yesu, usiingie mule. Maanake ni ingine terme ni kusema Yesu, hapana, usiende kule, usivifanye, acha tu. Si alishake kufa, alishake kufa Yesu siku ile deja. E bwana, kule utakuta tu biozo, lakini acha nikwambie, ndani ya biozo njo kwenye kuna kuwaka uzima. Ndani ya biozo njo Yesu anaweza tosha mtu. Hata balisha kupanga majina, banakupa majina yoyote, banakuambia wewe uko ndumba, wewe mwanamke gani huyu anakuwa mbaraga, kuolewa ni nguvu, huyu mwanaume huyu anakuwa frapper, maisha gani iko nayo? Nakwambia ndani ya viozo njo kwenye Yesu alitosha Lazaro. Haleluya! Ndani ya kushindwa, ndani ya kuvunjika, ndani ya kulia, njo kwenye Yesu anatosha. Kama ndugu yangu, acha asubuhi ya leo Mungu akutoshe ndani ya shimo. Acha asubuhi ya leo Mungu akutoshe ndani ya viozo. Acha asubuhi ya leo Mungu akutoshe tena mu maisha ya kulia, mu maisha ya maesheke, mu maisha ya kusongoneka, mu maisha ambayo ujue uende wapi. Uko mu madosie miaka na miaka Kampala, lakini hauyaonaka hata lawyer, hauyapataka hata insécurité, haujui utapandaka Bulaya eh. Lakini acha nikwambie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, batoshe jiwe sasa. Miaka mingi ambayo wanakufunga, miaka mingi ambayo wanafunga maisha yako, miaka mingi ambayo hawataki uendelee mbele, hawataki wasukusukume mbele. Unakuta mko mkazi moya, kuko ndugu yako mwenye hana kazi, lakini hautamwambia hata hapa banatiaka batu, ima siku biko na recruter batu, ima siku biko nafanya hivi, lakini ule ule ndugu yako, ule ule ndugu yako ya damu, kama vile Marta akamwambia Yesu aseme hapana, Yesu usiingie, manake usimsaidie. Marta ni nani maisha yako? Bwana yako anaweza kuwa Marta maisha yako. Uko na tasonga mbele, uko na mavizo ya mzuri, uko na maisha kuendelea mbele. Maana kwa kuonesha tu wewe kwake na akili. Ah, wewe hakuna vile unafanyaka. Ah, na wewe basi unaweza ingia mbele ya watu. Na vile vile mke wako na anaweza kuwa Marta maisha yako papa. Uko nataka kuenda mbele yako huko naenda, maana kunaenda nenda tutafuta wanamke. Wewe ukienda ma mission de service na kwa katu ya wanamke, acha bwana yako afanye kazi mama. Acha bwana yako afanye kazi ya Mungu. Zaidi si ya mabibi ya watumishi. Utasikia mwana mtumishi wanampatia, wanamuita ni invitation. Oh, ndio vile kuya kwetu Amerika, oh, ndio vile kuya kwetu Australia, baba kuya tupatie neno huku. Lakini mama pastor anasema usiende, usiende kule utapenda mwanamke. Mama hawachungake mwanaume, mwanaume anajichungaka yepiki. Papa hawachungake mwanamke, mwanamke anajichungaka yepiki. Akamwambia Marta, ndugu yake wa damu, ndugu yake na Lazaro, akawaambia baba yangu usiingie kule, ule mtu ashaanza nuka, ule mtu anagonjwa sida, ule hakukwena kitu, ule depo aliingia Mbulaya kwena kazi, ule alishaanza nuka, ule usimuingilie hata kule. Yesu achana naye. Unajua batu ngapi benye bakiuliza tu Yesu tuweza fatu ka exemple kadogo, anauliza lakini mimi natabariki mama fulani, nimubariki nisibariki? Ngoe uone, utasikia majibu. Wa Marta watashimama. Lakini asubuhi ya leo acha nikwambie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Marta yeyote ambaye anasimama maisha yako aanguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila Marta ambayo anasimama maisha yako, kila Marta yote ambayo iko na bloke maisha yako isiendelee mbele, ana bloke maisha yako ya huduma, ana bloke maisha yako ya kuendelea, ana bloke maisha yako ya kimwili, na mwangusha asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unatapata bwana hivi banduku garso wa watu wanakia kukuoa, wewe ndio anza mletea mabari ule ndio natao lakini na wewe iko sa aha njoko nenda kiangilia kule ehe. Marta suniache me Marta, leave me alone. Acha Yesu asaidie Lazaro. Marta, wewe ndio dada yake, wewe ndio kusuppose kuambia hata Yesu, baba yangu hata ananuka, kuya tu.
Papa, hata iko mbaraga, kuya tu muowe. Samwe ukimuoa hiyo mbaraga itaisha. Lakini ewa, mupatie tu kazi, ndio ni mulevi, lakini sio utampatie kazi, ataacha bulevi. Lakini weye njo wa kwanza wa kumutilia nini? Miba, wa kumutilia mablocage, wa kumutilia asiendelee. Huyu anakuaka hivi, huyu anakuwa na domo, huyu anaribisha réputation, huyu anashinda nasema watu. Weye njo, na weye njo ndugu yake, na weye njo rafiki yake, lakini wewe njo uko namutilia mipango, uko namutilia mipanga, unamutilia blocage. Lakini kwa jina la Yesu, wewe ule ambao wanatilia mipaka, wewe ambao wanatilia mablocage kila siku, kila leo, naenda kuziangusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Marta yote ambaye anashimama maisha yako asubuhi ya leo, namwangusha kwa jina la Yesu. Kila hewa yote ambayo inashimama maisha yako, sasa inaangusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa neno ya siku ya leo. Haleluya. Nenda kuomba, ule kamata hata 2 minutes, waambie Mungu, kwa jina la Yesu, naangusha Marta wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Ule ambaye anatumaka maisha yangu isiendelee mbele, ule ambaye kazi yake ni kunitilia tu maréputation ya mubaya, ule ambaye kwake na maneno ya mzuri ananisemeaka, kwenda kuniteta, kwenda kuniharibishia réputation, kusema jina yangu mubaya, kwa jina la Yesu naangusha ile hewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa siku ya leo, baba yangu. Asante kwa najua kama neno hii Mungu itaenda kusaidia mama na baba ambao waniko ndani ya situation ambaye Marta anaoshimamia. Wakati Yesu anataka kusaidia Marta, anataka kusaidia Lazaro, Marta anasimama anaambia, "Hapana Yesu, huyu Lazaro ndugu yangu, kaka yangu, alishaanza nuka déjà. Hapana, usiingie." Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ile hewa yote ya kutaka kukufungia baraka yako, ya kutaka kukufungia njia ya mariage, kukufungia njia ya kazi, kukufungia njia ya uponyaji, naangusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa neno ya siku ya leo, katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu awabariki sana, nashukuru sana kwa neno ya siku ya leo. Mungu awabariki popote kwa mnatufuata. Mie ni Mama Hope na tunaishi ndani ya mugini ya Norvège. Na karibu tena kwenye Hema International Church. Hema International Church iko ndani ya mugini ya Norvège. Hapa na kwetu kunaitwa Trondheim. Karibu sana, tuko pale. Ukifika tu Trondheim, uko na ndugu yako anaishi Trondheim, uko na kaka yako, uko na familia yako benye banaishi Trondheim na habana kanisa kamili, habana abasikia yake abo Norvège mzuri, au saa zingine hata wanasikia Kinorvégien, lakini maneno ya Mungu inakuwa mpe nguvu, baikamate yote. Kuya mwalike ku Hema International Church. Tunahubiri ndani ya Swahili, tunahubiri ndani ya Français, tunahubiri Mulingala, tunahubiri mulugha zetu zote na English nayo tunahubiri ndani. Basi karibu sana, Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Mie ni Mama Hope, mke ya mchungaji.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, Baba Mungu ametusaidia.